SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa SHALBA OnlineTV, karibu katika kipindi pendwa cha Kona Mwanamke, kipindi ambacho kinakujia kwako kwa ajili ya kukuelimisha na kuhabarisha mambo mbalimbali kuhusiana na mwanamke. Kona ya Mwanamke leo tumekuja na mada ya ndoa, na siku ya leo tupo katika mtaa wa Kitunda kukutana na baadhi ya kina mama kujadili swala zima la ndoa. Karibu. Na tumefika kwa baadhi ya kina mama kuweza kuulizana mawili matatu kuhusiana na ndoa. Karibu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Bi Havijawa Omari Kawambwa.
Bi Habija, tungependa kujua maana ya ndoa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Maana ya ndoa kwa wajibu wa dini ya Kiislamu. Ndoa kwanza ni jambo la kheri. Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitukuza. Kuolewa ni sheria katika Uislamu. Kwa mimi ninavyoelewa hivyo, yani ndoa, kuolewa ni sheria. Mwanamke yote wa Kiislamu ukishafikia umri lazima uolewe, uwe katika ndoa yako. Unapokuwa katika ndoa yako unaepukana na mambo mengi. Kwa hiyo ndoa ni jambo la kheri kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asante, asante. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Bi Aisha Kasim Ngwaya.
Bi Aisha Kasim Mu?
Bi Aisha Kasim Ngwaya.
Na ningependa kufahamu ni mambo gani ambayo anafanya mwanamke kabla ya kuolewa, au ni vigezo gani ambavyo vinatumika kabla ya mwanamke kuolewa?
Kabla ya mwanamke kuolewa. Vigezo. Sifahamu. Sielewi.
Kwanza mwanamke kabla hujaolewa, ukishafikia umri inabidi kwanza kwa dini ya Kiislamu ujitunze, usiwe yani papala papala tu, inabidi utawekwa chini na watu wakubwa, utaelekezwa hapo kabla hujaolewa. Utakapofikia umri wa utu uzima utawekwa chini na wazee wako waliokuwa wakubwa, watakupa maelekezo hapo kabla hujaolewa, ili ufanye hivi kwa umri uliofikia mpaka pale utakapofikia kuolewa ndio utayapata ya kuolewa.
Je, ni kuna changamoto mbalimbali ambazo mabinti au wanawake wanapitia wakiwa ndani ya ndoa. Ni tungependa kujua kama wewe mama ambaye ushafikia umri ambao tuseme umri ambao wa utu uzima, unajua changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia wanawake wakiwa katika ndoa.
Mwanamke ukiwa kwenye ndoa ndio kuna changamoto nyingi unazozipitia. Kwanza mwanamke unapokuwa katika ndoa yako inabidi kwanza uvumilivu ndio kitu cha kwanza katika ndoa. Uwe mvumilivu na uwe msikivu kwa yale utakayo mume wako.
Mama, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningependa kwako tena kujua ni changamoto ambazo wanazipitia wanawake wakiwa katika ndoa.
Changamoto kama vile kutokuelewana labda na mumewe, maneno maneno, ugomvi nini, ndio changamoto.
Na jambo lingine ambalo tungependa kulifahamu, kuna tuseme kuna kikwazo, ni kikwazo tuseme au ni changamoto ambayo inakuta wanawake wengi hapa, tuseme mume anapokuja kumwambia kuwa nahitaji kuongeza mke wa pili, kuna kuwa changamoto kwa mke kukubali. Hivi unajua ni nini, ni kitu gani ambacho kinasababisha hadi mke asikubali kuongezewa mke wa pili?
Kukosa imani tu. Lakini kama unakuwa na imani na unakiamini kitabu cha Mwenyezi Mungu, huwezi ukakataa.
Tukirudi kwako Bi Aisha, ni ushauri gani ambao unawapa wanawake ambao wanaweka kikwazo kwa kuwa mume wake akija kumwambia kuwa nataka nikuongezee mke wa pili?
Rudia swali.
Kikwazo ambacho unataka, ushauri gani ambao unaotoa kwa wanawake ambao Mume anakuja kumwambia kuwa anahitaji kuongeza mke wa pili, ila mke anakuwa alipokei kwa mikono miwili. Ushauri unawapa wanawake?
Yaani ushauri ninaowapa, wakubaliane nalo tu kwamba itakuwa labda hakuna dharau, maana mwingine anafikiria labda kutakuwa na dharau, atadharaulika labda kwa kuolewa mke wa pili. Kwa hiyo tu achukulie kwamba ni kitu tu cha kawaida.
Mama hapo
Zamani.
Wapi katika mali? Kama mimi hapa na mume wangu tushabuni. Unakwenda kumchukua mwanamke wa pili, naye atakuja kuzaa. Atapozaa ile mali inafanyaje? Inagawanyika. Sasa katika kugawanyika ndo panapoingia changamoto pale. Pale ipo changamoto ipo, ndio tumehalalishwa kwamba wanawake tuwe wanne, tuwe wawili, tuwe watatu, lakini ipo katika mali. Ndio wanawake wengi wanakuwa hawapendi kuolewa wake wa pili kutokana na mali. Hilo tu mimi ndo nilo
ushauri gani ambao unatoa kwa mabinti au wanawake?
Yaani ushauri, unashauri vipi?
Ushauri wa
nashauri hivyo.
mimi, ushauri wangu na ushauri kwamba binti ukishafikia umri wa kuolewa, hata kama mwanaume ana wanawake wawili, wewe ukawa watatu au ukawa wanne, hiyo ni sheria, kwa sababu hata kiongozi wetu Bwana Mtume alioa wanawake wengi. Sasa kwa sasa hivi inabidi tu tuangalie na wanaume wale, tuangalie kwamba huyu mwanaume yuko vizuri, anaweza kumudu. Tusifatishe tu vile Mtume alioa wanawake wengi ameweza, tofauti na sisi. Yule ni mtume, sisi ni watu wengine tofauti na mtume. Kwa hiyo tunapotaka kuiga madhehebu ya Bwana Mtume, tuangalie kweli tunaweza au tunachukua tu kwa vile mtume wetu alifanya hivi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wanaume na wao wakae kwanza waangalie anao uwezo wa kumudu wanawake wawili au watatu, sio anakurupuka tu. Anapokurupuka ndo matokeo yake hivyo, unaelemea sana kwa yule mke mdogo, we yule mke mkubwa ambaye ulianza naye maisha na kwa hakujali, hakuthamini, kauli sio nzuri. Hapo ndo tunapata changamoto, tunajiuliza sisi wanawake tunayumba, tunaenda sehemu ambayo sio. Hata kama ulikuwa mvumilivu kwa mume wako, unatoka kule unaanza na wewe kudanga, kisa yeye mwenyewe mwanaume hana mwelekeo, hafanyi vizuri, hafatishi masharti yanavyotakiwa.
Mama hapo kwa kumalizia, ushauri mwingine,
Ushauri
ushauri kwa wanawake ambao hawataki kuongeza mke wa pili,
wanaokataa wakubali tu,
yaani wakubali tu, wakubali.
mpaka mwanamume anaoa ujue ana uwezo wa kumiliki wake wawili au watatu, labda ongeze watatu, kwa sababu mimi mwenyewe wa pili hapa nilipo, na sikatai hata kama wanne naongeze. Uwezo wake tu. Sina wasiwasi kwa sababu ile ni sheria na ibada vile vile.
Na kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi cha Kona ya Mwanamke, kipindi ambacho kilikuwa kinalenga kuelimisha na kuhabarisha mambo mbalimbali kuhusiana na mwanamke. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment kwa ajili ya kupata notification mbalimbali zinazokujia kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili hapa hapa SHALBA OnlineTV. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.